Karibu tena mtazamaji, najaribu kudurusu tu kwa jumbe ambazo mmetuelekezea, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unaamini kwamba uchaguzi unaweza kumwathiri mtu na anapoathirika anaweza kusaidiwa vipi? Joshua Kandawala kutoka Kibisi, Bungoma County anasema watu walioathirika wanapaswa kupata wosia kutoka kwa watu ambao ni washauri waliohitimu kwa kazi hiyo. Mwingine anasema Justus Kialo anasema KTN iko chonjo kabisa huku Kitui County, asante sana kwa kutazama. Mwingine anasema Shalom KTN, nafurahia zile huduma ambazo mnazidi kutoa kwa mwananchi, tunasema shukran sana. Huyu ni Amos akiwa Marakwet West, shukran sana pia kwa kutazama. Mwingine anasema napenda kipindi chako, shukran sana kwa kutazama. Mwingine anasema dada Zubeda, hujambo? Si jambo, ni Mohani ikiwa na nyuki. Sio wanasiasa peke yao wanaoathirika, hata nasi wafuasi tunaathirika sana. Tujadilie hata nasi wafuasi, na ndio kitu ambacho tunataka kukifanya sasa. Mwingine anasema kwamba sisi wa Kenya tunataka amani Kenya, tunataka amani Kenya, kwa hivyo tunaomba tukubali tu matokeo yalivyo na tusonge mbele. Hujatueleza jina lako, na tunataka kuangazia baadhi ya kauli hizi ambazo mnazielekeza na athari ambazo mtu binafsi anaweza kupata hasa baada ya uchaguzi, na ndiposa tuko na wageni studioni. Kando yangu hapa ni Daktari Frank Njenga ambaye ni mwanasaikolojia. Hujambo? Karibu sana.
Sijambo, sijambo. Asante, nashukuru.
Na tuko naye Alex Munyere ambaye ni mwanasosiolojia. Karibu sana.
Asante.
Unajua watu saa zingine hawaelewi tofauti ni nini, saikolojia, sosiolojia. Labda tuanze hapo ndio tunapotoa ushauri na wosia tupate kujua tunaupata vipi. Mwanasaikolojia anashughulika na mambo gani?
Sasa kujitambulisha ni hivi. Mimi kwa kweli ni daktari. Nimesomea chuo cha Nairobi, nikahitimu, nikawa daktari, nikawadunga watu sindano, nikawapa tembe. Alafu zaidi ya hapo nikaona kwamba hiyo haitoshi. Ikanibidi nisome zaidi, nielewe saikolojia ya binadamu iko namna gani. Kwa hivyo psychiatrist kama nilivyo mimi ni daktari ambaye zaidi ya kuhitimu udaktari amehitimu magonjwa ya kiakili.
Naam, kuangalia vile mtu ambavyo anaweza kuathirika na mambo ambayo anaweza kumwathiri.
Na zaidi ya hapo ni kuelewa ni jinsi gani ambayo mafikiria ya binadamu yanaathiri mwili wake. Waona? Na tukiwa hapo hapo kuna yale mambo ambayo mwili wa binadamu unaathiri yale mafikira yake pia. Kwa hivyo ni kama barabara ya njia mbili.
Naam, na utatueleza zaidi kuhusu athari ambazo zinaweza kutokana labda na kipindi kama hiki cha uchaguzi.
Ukiniuliza nitakuelezea bila shaka.
Na Munyere, mwanasosiolojia, naye anashughulika na mambo gani?
Mwanasosiolojia naye anaangalia tabia za watu katika jamii, hasa ukiwa katika kijijini, vile unavyojielekeza wewe kama mwanachama wa lile kundi la watu. Tunaangalia kundi la watu na pia tabia za mtu zinazoathiri ile kundi na pia tabia za kundi zinazoathiri yule mtu.
Naam. Na labda ni kutokana na maelezo kama haya ambayo mmeyatoa, labda nianze nawe daktari, kwa kama mtu ambaye anashughulika na mambo ya saikolojia, uchaguzi na matokeo ya uchaguzi yanaweza kumwathiri mtu na kuathiri saikolojia, kumwathiri kisaikolojia.
Sasa huo naweza kutaja kama ni mtego, kwa sababu nikisema ndio, wanasiasa ambao wanaendelea na haya mambo ya uchaguzi watahisi kwamba mimi nasema kwamba wao wana matatizo wote ya kisaikolojia. Nikisema hapana, itakuwa kwamba nasema kwamba hawa ndugu zetu ambao ni wanasiasa sio binadamu kama sisi, yani sio binadamu wa kawaida. Kwa hivyo niko hapo katikati, niseme ndio, niseme hapana, nitajipanga kwenye mtego. Lakini kwa ufupi ningependa kusema kwamba hivi wanasiasa na wale ambao walienda kutafuta viti fulani fulani ni binadamu kama wewe, kama huyu ndugu yangu, kama mimi. Na mimi nikiwa daktari wa kisaikolojia naelewa kwamba wao ni watu kabisa, na jambo lolote ambalo limemuathiri mwanasiasa linamuumiza kisaikolojia kama ingevyokuwa wewe ama mimi. Kwa hivyo kiasi kwamba yeye ni binadamu, wao pia wanaathirika kwa njia tofauti tofauti. Lakini kuna jambo ambalo pia ni la muhimu sana. Nimekwambia mimi ni daktari.
Naam.
Ule uchungu, kiasi cha ule uchungu wewe unauona na Ule uchungu dadako anauona kwa jambo fulani iko kiwango tofauti. Kwa hivyo kuna wengine ambao wamepoteza uchaguzi, ni watu ambao watajikaza, watasema mimi nitajikaza kiume, nitaendelea, nitafanya haya, nitafanya. Kuna wengine kwa mfano ambao wametumia hela nyingi zaidi. Kwa hivyo hawana kile ambacho wamejibakizia. Wao pia wataumia kwa njia ambayo ni ya hali ya juu kuwapita wengine. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba wote wako ndani ya kikapu kimoja. Kila mtu yuko ndani ya kikapu chake na hali ya yale madhara ambayo yamepata ni tofauti tofauti.
Na nitarudi kwako kipindi kifupi. Labda tuangalie pia hali ilivyo katika mazingira ambayo tunaishi, Alex, kwa sababu kauli inapotolewa na kiongozi ambaye ana ufuasi mkubwa kwamba hatutakubali na hatutakubali yale matokeo, kwamba hayakuwa ya haki na hatukuona kwamba yalikuwa ya haki na kwamba tulitendewa haki sisi kama jamii. Je, kiongozi anapotoa matamshi kama hayo yanaweza kuwa na athari gani katika wale wafuasi wake au wale ambao watu ni wakuruba wake kwa mfano au familia yake?
Tabia za binadamu ni kama wanyama kwa mbali kidogo. Na tabia za wanyama, kuna wale wanyama ambao wanategemea yule kiongozi wao mmoja ambaye anawaelekeza kule ambako kuna nyasi ama maji. Na mnyama yeyote ambaye amepewa lile jukumu la kuwaelekeza wale wengine kuelekea kwenye maji, akikosea yeye mwenyewe awaelekeze kule ambako hakuna maji, basi wale wanyama ambao wanamtegemea wataelekea kule na hawatapata maji. Maana tabia yao wamezoea kumfuata yule mmoja. Vivyo hivyo binadamu, tuna mazoea ya kumfuata kiongozi mmoja ambaye akiamua jambo basi wale wengi wanamfuata. Hata shuleni, ukiwa shuleni kuna wale watoto, kuna yule mtoto mmoja ambaye anaongoza wale wengine, na akiamua hawatafanya homework kama ama hawataenda kucheza, basi wale wengine wote wanaomfuata wanakaa. Na hivyo basi viongozi wale ambao wametunukiwa uongozi, ni vizuri tujue ya kwamba wana ule uwezo wa kusema na wale wengine wanaowafuata wanasikiliza. Na hii itakuwa hatari basi kama kiongozi akisema hataki, wale watamfuata wanasema pia hawataki, maana wanamfuata ule mkondo.
Na hilo linaweza kuwa na athari gani? Tuseme kwamba wewe binafsi ninakufuata uniambie kwamba usifuate, usikubali kitu kama hiki, na mimi nakuthamini na nakufuata sana na nakuamini.
Athari ni kubwa.
Kwa hivyo athari zinaweza kuwa zipi?
Athari ni kubwa. Kama vile daktari alivyosema ya kwamba viongozi pia ni binadamu. Iwapo basi kuna ule upungufu ambao umemuingia yule kiongozi na akawa hajavumilia vya kutosha na kukubali, basi inamaanisha ya kwamba atapotosha lile kundi lote la wale wafuasi wanamfuata, atawapotosha kabisa. Na tumeona hili sio Kenya peke yake, tumeona hili viongozi wengine wakipotosha wale watu wanaowaongoza. Kwa mfano, hata hili tatizo ambalo tuko nalo kama Kenya la Al-Shabaab kwa mfano, limetokana na kiongozi mmoja ambaye amefikiria na akaona ya kwamba uongozi wa dini ya Kiislamu unaelekea hivyo, na wale wengine basi wanamfuata kujilipua na kujitoa uhai ili waende mbinguni. Hivi ni kusema ya kwamba ni hatari kubwa kwa kiongozi anapochukua mwelekeo ambao unaelekea katika kuangamiza jamii.
Lakini kuna wale ambao labda wanachukua mwelekeo ambao pia utaleta faida kwa jamii.
Ndio? Ndio.
Wakati kama huo inakuwa vipi na utaweza kujua vipi? Lakini kabla unaliwazia hilo, nije kwake daktari, utajua vipi mtu ambaye ameathirika?
La kwanza ambalo ningependa kusema kama ukinikubalia ni kwamba kila mtu hapa nchini Kenya ana haki ya kusema kwamba sikubali na hili na sitaki hivi, na ikiwa hivi sisi tutakataa. Hiyo ni haki ya kikatiba, na lingekuwa jambo ambalo halina busara kama tungekuwa wa kusema kwamba kuna wale ambao wana haki ya kusema watakataa na tuseme wanafanya makosa. Kwa maoni yangu, Ubora ni kwamba yale ambayo Mkenya anasema yanaenda sambamba na ile katiba ambayo tulipigania sisi sote miaka mingi, wengine wakatoa damu. Kwa hivyo uhuru wa kuzungumza na uhuru wa kujitaja na uhuru wa kukataa na kusema hayo mimi sitaki, ni magumu, hiyo ni haki yake. La muhimu ni hayo yote yawe yanafuatilia ile katiba ambayo tunayo hapa nchini. Nikirudia swali lako, ningependa kusema hivi pia. Mimi ukiniangalia ni mzee na nimeona mengi. Na nimeona wengi ambao kwa mfano hata hivi majuzi hizi timu za mpira Arsenal na Man U, wakishindwa, kuna wale vijana unafika kiwango cha kujitoa uhai. Kuna wengine ambao timu yao ikipoteza wanaenda kwenye baa wanakunywa, wanapata ajali barabarani, hata wanapoteza uhai pia. Kwa hivyo hata kwenye siasa inategemea ni jinsi gani na ni kiwango kipi ambacho umelichukulia lile jambo. Kwa mfano, kuna wale ambao kwa kweli tunamuunga huyu mwanasiasa na huyu pia namuunga mkono mwanasiasa mwingine. Akishinda tunasherehekea na tunafurahi. Akishindwa sisi tunasema bahati mbaya, asiyeshindwa, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hivyo tunachukulia kwamba ni sio uadui, ni kama kushindana, kutokuwa mshindi na kutokuwa. Kwa hivyo hutegemea kabisa ni uzito upi ambao tunauchukulia ushindi wako ama wewe kushindwa. Kwa hivyo wewe na dadako mko tofauti. Mimi nampenda yule kiongozi, nampenda, lakini siwezi kukubali kupoteza maisha yangu kwa sababu ya kuchaguliwa akawa MCA.
Na kabla hata hujanieleza kuhusu athari, bado katika hili swala ni nini ambacho mimi kinanielekeza kama binadamu kuchukua msimamo fulani kwa uzito fulani? Nini ambacho labda kitanifanya nikubali kitu fulani kwa uzito fulani, na kwamba nichukue maamuzi fulani labda ya kujitoa uhai, au kukubali tu kwenda kunywa pombe na kulala, au kukubali tu matokeo yapite hivyo?
Sasa hiyo unanipelekea lecture nzima, na hiyo lecture ambayo unanipelekea sasa ni kama kuniuliza wewe na dadako mmezaliwa na mama moja tumbo moja, mbona wewe uko hivi na yeye uko vile?
Naam.
Ni kumaanisha kwamba kile kimaumbile vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe, amekuumba tofauti na yule dadako ama yule ambao ni rafiki yako. Yale mambo ambayo umeyaona tangu utoto wako, ulipokuwa mdogo, ukaenda high school, ukaenda university na kule kwingine kote, pia hayo mambo yote yanakupelekea uchukue jambo ambalo linakukuta kwa njia tofauti. Yale mambo ambayo ni ya athari ambayo umekutana nayo, kama umefiwa na mtoto, umefiwa na ndugu, kama wale watu ambao walipata athari za August bomb blast miaka 20 iliyopita, yale mambo ambayo sisi tumeyaona kwenye maisha, hayo yote ndio yanatuletea sasa siku ya leo tunasema nikipoteza uchaguzi hali yangu ya kisaikolojia iko hivi. Kwa hivyo hata sio jambo ambalo mlekupata leo, ni yale ambayo yamekupata tangu ulipokuwa mtoto, umevukua na hayo yote ambayo uko nayo.
Naam. Na Alex, pia kuna kitu ambacho labda kinaweza kufanyika katika jamii katika kipindi kama hiki ambacho kitanielekeza mimi kuchukua hatua fulani, jinsi ambavyo daktari ametutajia. Kuna wale katika mpira tumeona wameamua kujitoa uhai baada ya timu zao kupoteza. Je, kuna kitu ambacho labda kitafanyika katika jamii ambacho kitanisukuma kupata lile shinikizo la kuchukua hatua fulani?
Tabia za jamii, wakati kitu kimoja kinapotendeka katika jamii, inakuwa ni kama mkusanyiko wa matukio mengi ambayo yamerundikana, yameongezeka, yakaongezeka, yakawa yamepikwa ndani ya chungu kimoja, kisha baadaye yanapata nafasi ama mwanya wa kutokea. Inakuwa ni kama ile volcano inatoka, inatokezea kwa labda uchaguzi, kushindwa kwa uchaguzi. Lakini ukiangalia nyuma, kuna mambo mengi ambayo yameelekeza kule kushindwa kwa uchaguzi ama ile tabia inayotokana na zile athari za kushindwa kwa uchaguzi zikatokea. Kunaweza kuwa na madhara fulani ama maovu fulani ya jamii yametendeka, Watu wanaweza kuwa wameishi wakiibiana. Mambo yale yote yanarundikana tu, yanarundikana. Halafu kule kukosa kufaulu katika uchaguzi ikawa ni kama kichokoo, labda trigger. Sijui kama kichokoo ni Kiswahili sanifu. Inakuwa ni kama ndio imesababisha tu, lakini kuna yale mambo yaliyorundikana.
Na mtazamaji, tunazidi pia kuangazia zile kauli ambazo mnazitoa. Kuna mmoja hata anauliza iwapo kuna afisi yoyote ya serikali ambayo inatoa ushauri nasaha kwa wale ambao wameathirika. Sidhani kunayo, sijasikia, labda kunayo. Kunayo yoyote?
Sina habari mimi.
Haya, sina habari pia. Lakini tutakuwa tukiangazia kauli zaidi ambazo mmezituma na kuzielekeza hapa studioni kuhusiana na swala kama hili. Na pia daktari, tukirudi sasa ndiposa atakuwa akitueleza utamwangalia vipi ndugu yako na kujua kuwa ameathirika na unaweza kumsaidia vipi. Kwa hivyo endelea kutegea, tupumzike kidogo kisha tutarejea na mengi zaidi.